Kwema.
Masai.
Unajua nimekutafuta nako muda mrefu sijakuona.
Ah ah. Kwanza mbona umeingia muda mrefu hivyo chooni? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natumia najisaidia.
Unajisaidia muda mrefu hivyo?
Hey,
Alafu Masai, hii tabia siku hizi umezidi sana kuwa unatoka getini unakuja kujisaidia. Unatoka getini ukijisaidia unachukua muda mrefu. Au ndio unapumzika hapa?
sipumziki, sinajisaidia tu na napunguza naweka mwili anakuwa sawa.
Kazi itakushinda sasa.
Labda mimi ndo niishinde.
Kazi Masai itakushinda.
Si haiwezi. Si ndo nalinda kila siku.
Sawa, nenda getini kalinde.
Hasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua we mzee Masawe Yesu.
Sitaki kimoja, nataka vitatu.
We mzee Masawe umeshaoa, si ndio?
Mhm.
Uko na mwanamke unakaa.
Eh.
Mi nimekaa hapa nakuwa muda mrefu sasa hivi hapa sijasema mwanamke nani.
Eh.
Sasa mi kuna mdada nimempata, nataka nioe.
Mhm. Unataka uoe dada yako.
Sio dada yangu, mwanamke.
Umesema mdada?
Nitaoa mwanaume.
Ah. Hapo sawa. Kwa hiyo Masai unataka kuoa.
Nataka nivute jiko.
Ah.
Si ndio?
Masai. Huyo mwanamke ni nani?
Wa kike.
Sawa, yuko wapi?
Yuko mtaani, sio anakaa tu hapo nyuma. Nikutana naye Kibataa kule.
Umekutana na mwanamke kitambaa.
Huyo huyo Kibataa.
Ah. Anaitwa nani?
Nimekutana naye. Jina bado hajaniambia.
Yaani mwanamke hajakwambia jina, umekutana naye kitambaa, unataka umuoe. Wewe una akili Masai wewe?
Maisha nikubalia mwenyewe amesema sawa.
Wewe ngoja Masai. He? Sasa wewe mwanamke umjui, umekutana naye kitambaa.
Namjua. Si anakaa hapo nyuma huku nani kwa nani huyu mzee nani huyu? Mwenye kigali kidogo kekundu mdada mmoja.
Mzee Kimaro.
Kimolo huyo mzee.
Sio Kimolo, anaitwa Mzee Kimaro. Kwa hiyo Masai,
Hiyo.
Masai wewe unanifurahisha. Kwa hiyo Masai, kwa hiyo unataka kwenda kumuoa yule binti wa Mzee Kimaro?
Yes, ndio tunasema huyo. Yeye amesema yu sawa amesha.
Huyu binti wa Mzee Kimaro mimi naimjua?
Yeah.
Hai.
Sio binti yake amepanga tu pale anasema.
Sawa, sasa Masai mimi nikushauri kitu kimoja. Hapa ni mjini. Sawa. Hebu ngoja mimi nikamchunguze yule dada, alafu nitakupigia uje.
Wewe hapo wewe umechakaa sana mjini hapa unajua tabia za wadada wote. Ukinishauri atakuwa nzuri.
Sawa, mimi nitakushauri, alafu nitakwambia uje uchukue jela.
Sasa utatupa chumba hapa nikimuoa.
Chumba cha kufanyaje?
Sio kukaa tu.
Yaani Masai mimi nikufuge wewe, nikufuge mpaka na mke wako wote mlale.
Basi nilikuwa nakutania tu jamani.
Puzi wewe.
Ça va.
Wewe manyimbo na wewe ambayo unapendaga kucheza nyimbo hazieleweki.
Oh, koma sa. Sikia wewe, sore kidogo. Koma ça va.
Ndio wewe nani kosa mara huyo.
Koma. Turu, turu.
Utakuja kuvunjika shingo. Mambo ya kucheza unawaachia wanaocheza.
Mimi yaani mimi mwasisi. Mimi mwasisi. Sasa wewe unasemaje pale?
Tulia basi na wewe bwana. Tulia kwanza nikupe basi vitu ambavyo vitu vya kueleweka.
Ba leta leta vitu mzee. Unaona mimi napiga koma safa ya ya mlisho mpoto hiyo.
Hata kwa Masafa ndo anachezaga hivyo.
Hmm?
Ndo anachezaga hivyo kwa Masafa.
Utajishusha twende kwenye point mzee. Mimi nilikuwa na mizuka wangu mzee.
Sikiliza kitu kimoja. Unajua mimi pale ninapokaa kwa mzee Masawe, nilikuwa namuomba kitu kimoja mzee Masawe, nimemwambia mimi nimepata mwanamke.
Hmm.
Nataka sasa hivi nioe tu mwanamke pale, nitatafuta chumba niwe nalinda kwa mzee Masawe huku nimeoa.
Unakuwa unalinda naye au wewe anakuwa ndani.
Mwenyewe anakaa nyumbani,
Hiyo kitu.
Ila nimekuta kuna sehemu pale wanaita Kimbataa pale ndio nikutana naye.
Eh?
Kimbataa kuna
Na naleta utaratibu tusije kujichosha wapi wanapai?
Kimbataa kuna dada anakuaga pale nje. Nikaongea naye akanielewa.
Ah, sio hicho kidudu ulichosema. Sema hii kitambaa.
Wewe huyu hata huyu nikutana naye pale Kimbataa akaniambia
Kitambaa. Wewe unakuwa kujichosha na kuchosha. Sema kitambaa.
huyo huyo ambao unasema. Ndio nikamwambia nataka nifunge naye pingu la maisha. Akasema hakuna shida.
Sasa sikiliza. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya taarifa nilizozipata. Sawa. Mimi najua kinachoendelea kati yako wewe na Masai, huyu mlinzi wangu wa getini. Amenieleza kila kitu. Kwamba wewe unataka kuolewa na Masai, si ndio? Kwanza kabla ya yote, unampenda?
Masai. Sasa binti unampenda Masai, lakini taarifa zako mimi nazijua. Au umesahau kama najua taarifa zako? Na kujua A mpaka Z. Sio A mpaka Z, yaani kila kitu chako wewe mimi nakijua. Alafu unataka uolewe na Masai. Kwa hiyo Masai naye unataka umuingize kwenye michakato hiyo. Na yeye awe miongoni mwa watu ambao umewagusa. Mimi najua hutaki kuolewa naye, unataka kufanya kingine.
Mimi nampenda Masai.
Unampenda. Basi sawa, swala ni moja hapa. Tufanye kitu kimoja. Mimi ili niendelee kufanya hivi. Na haka kauzeka nako ninyemelea ili nifanye hivi. Sawa?
Sasa nataka nikutume wewe uende ukamjabilishe kama kweli mtu ape ana wanaume wengine au kama sio mgumu. Nataka ukamjabilishe.
Hiyo imeisha hapo. Mimi naye Maswahili.
Usifanye kitu wowote mwingine. Nenda tukamjabilishe, sawa?
Nikawa nakataa hivi unanishika, unaweza kaanguka. Hichi kichwa kama cha habari. You know you do.
Tutasema nenda wewe pale kwao, nenda mfate kama unamtongoza, kama akikukubalia tu, najua hakuna mwanamke, si ndio?
Unaachana na hiyo.
Akikukatalia tu najua huyu ndo mtu wa kuoa.
Sahihi.
Nenda we utafuta muda wote, mimi nitakulipa.
Nini?
Pesa, pesa.
Mzee Masai umeanza. Yaani kila kitu ni pesa tu.
Sasa mimi nimetuma pesa mjini hapa. Kwa hiyo una hela sasa.
Mimi kweli hela sina.
Sasa kama una hela, basi unajua utanilipaje.
Nini?
Yaani unipe unachotaka kwenda kumpa Masai akishakuoa.
Password.
Unipe mimi. Alafu naficha simu. Basi sawa. Mimi ngoja basi kama wewe hutaki, na ndiye tu nampigia Masai, nimwambie awai.
Subiri kwanza.
Ili ajue taarifa zako, itakuwa nzuri sana akijua taarifa.
Amna sasa. Mzee Masai.
Sasa kipi hapo kigumu? Mtoto mbichi kabisa wewe hivi ulivyo wewe.
Yaani sasa nikupe pia Masai pia nimpe.
Mbona wale umewapa wengine wale na wajua.
Sasa si wakati huu ambao nafanya hizo kazi sasa hivi nimeacha.
Umeacha. Hebu achia kwangu mimi, yani mimi ndo niwe wa mwisho.
Mzee Masai.
Achia kwangu mimi ndo niwe wa mwisho, eh? Basi sawa, mimi kama hutaki bana mimi namwambia.
Sasa ila Mzee Masai. Au utamwambia nikikupa si ndio?
Ah, siwezi. Mimi yani katika siri haka, umeona? Kapo.
Mbona akapo?
Kapo kako kwa ndani kwa hisia. Nimekaficha huku ndani. Ili kaendelee kuficha siri za huku ndani.
Kwa utamwambia.
Ah, kwa nini nimwambie? Kwa hiyo sasa sikia.
Yaani jinsi ulivyo swaiba, hata usiponilipa.
Takupa
Tenda wema.
mimi
Anza tuliza mkono unapopeana salamu unatuliza mkono.
yule kwa Mataba ulikuwa unachezaje?
Koma sawa, twende koma sawa. Koma sawa.
Machapa.
Sasa hivi ala.
Salama.
Vipi?
Fresh.
Mimi nimetokea zangu hivi nimekuona hapa nikasema fresh. Mimi wananiita Mr.
Fresh nini?
Tungi. Unadhani unanijua mimi mwenye jina kubwa hivi. You know you do. Si mimi nimekuelewa. You know you do. Yaani nimekuelewa kinoma, ile kile nitajichosha, nimekuelewa nini? Sia namba kwanza. Oh, sio ukaona oh bro anajichosha, sia namba simu.
Sasa namba nini? Kwa kwenye
Si nataka tuzungumze, shika. Bwana nangu nataka paka tunaenda kufokiana mzee watoto.
mwenzako ombi namba hivyo sasa.
Wana
Omba kistaarabu.
wewe. Nimejichosha.
Umejichosha.
Ah basi. Naomba namba.
Namba sawa. Namba unapata. Ila sasa wewe hii namba ni?
Sia.
Alafu tuongee nini?
Nakupigi. Wewe tia namba bwana mpaka tuanze kuelekezana tujichoshe.
Sikia sasa.
Mimi nimekuelewa na kwa simu nitakwambia hivyo hivyo nimekuelewa mtoto mzuri.
Tumalizane tu hapa hapa, una shilingi ngapi?
Eh?
Una shilingi ngapi?
Kumbe unauza.
Alafu unakuja bure bure hapa.
Fresh.
Nachoka sikio mbele yako ule kama ina utamu. Sikia, wewe fresh.
Una shilingi ngapi?
Wewe nene nakufanyia 3,000.
3,000. Mimi na 3,000.
Twende bana sasa.
Ah, subiri kwanza. Namba nishakupa. Ukiona fiti kunigia zaidi ya 3,000 utanipigia simu.
Fili nini bro unajichocha sasa kama vipi sikia. Nige kwanza advertisement hata ka perfume ka unyunyu basi hata 15.
Na subiri tuelewane kwanza. Sikiza kwanza. Utaniongezea hela au utaniongezea?
Wewe tia kumbato kwanza. Hela unajichosha vile bora na kuongezea toa kumbato.
Utaniongezea hela au utaniongezea? Shilingi ngapi?
Leta kumbato tu si mipo unaenda kujichosha kumbata bwana wewe.
Ukinichosha. Ah.
Ndo sio hivyo sasa mwisho. Ina ile nilipia ndo hiyo.
Hela inatosha. Usije ukalipia na ile kumbato langu. Toka.
Vipi jamani wewe je leo unaongea.
We, koma. Zaidi ya jeo, tena zaidi ya 3,000.
Unajichosha 3,000 na hivi kinywa kioo.
Watu wengine bana. Sasa hapa siniongezee.
Anaenda kufanya vitu vya ajabu.
Oya,
Niache hata sitaki unishike kitu fanya niache.
nini nini una panic?
Mimi nakutuma kitu kingine, unaenda kufanya kitu kingine.
Wewe muelekeze Masai.
Wewe nimekutuma kwenda kukumbateana.
Mimi nimefika mpaka pale, sawa. Nikaongea naye, nikamuelekeza nini nini, safi. Sema wewe mtoto anaonekana ana kaugumu. Sema kuna namna hapa nataka tushughulike.
Ana ugumu mpaka unakubaliana naye. Sio tuniambie tu kitu ambaye amenyooka.
Safi, mtoto huyo analika.
Kile nilichokutuma pale ndio umeenda kufanya nini?
Wewe umeona vibaya ndugu yangu. Wewe unakaa unajificha kwenye vichochoro, unakaa unajificha hapo unataka kuona kila kitu kimenyoka.
Si nimekuona umekuta
Nimekwambia hivi mtoto mgumu, ngoja nitarudia kwa mara nyingine. Mbona vitu vinaeleweka bro?
Kwa hiyo bado amekataa.
Bado ananiletea pingili pingili.
Sija ukaja ukanifanya eti ukanisunguka.
Wewe Swaiba. Yaani nakuheshimu unaniheshimu.
Na kuchoma moto.
Tunaheshimiana.
Yaani ukileta mchezo ambao utakufanya kufanya eti kumzunguka.
Yeah.
Na kuchoma na kiwembe.
Sasa ukanichanja na kikombe nikafa.
Na kuchoma na kiwembe ndio.
Nikifa. Yaani ndio nikifa kubwa bega na kwambia na kuchoma hata kisu cha mkunjo yule huyu.
Kwani nakuwepo wakati huo nakuwepo.
Wewe fuck. Bro, acha tushughulike leo kwanza jambo.
Twende. Twende kwanza mzee Masai ananiita sasa. Twende kule kule nyumbani.
Yaani huyu mtoto atajana akijana.
God have mercy upon us.
Tungi. Mbona unatoka jasho?
Vipi bro? Shida nini?
Toka kwanza nje huku. Toka nje kwanza. Mbona umeingia na yule mwanamke ndani alafu unatoka umekaa hivi?
Nini bro? Shida nini? Sikia. Bosi wewe yule demu wako.
Mbona umeingia, nimeambiwa umeingia naye ndani huko alafu natoka umekaa hivi tena.
Naomba yaani nikwambie tu kitu Masai yaani.
Unanizunguka, si ndio?
Yaani ndio yeye nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke mgumu kama huyu wa kwako.